Okay, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Mimi naitwa Imasanga. Bwana, tukiwa katikati kabisa ya mji wa Sumbawanga Town. Leo hii nikiwa natembelea moja kati ya ofisi kubwa sana ambazo zinafanya vizuri hapa mkoa wa Rukwa. Yaani nazungumzia Gere Video Production. Kuna jamaa yupo ndani tunataka tuzungumze naye moja mbili tatu ili tumjue naye pia hatufahamu. Yaani hii hapa tunasema nijue nikujue. Kipindi hewani kinaitwa Nijue Nikujue. Tunaendelea nacho mtaa kwa mtaa, hivyo tunaingia chubingo kidogo kwenda ofisi ya Gere Video Production. Yuko jamaa mle ndani tukamjue ili na yeye akujue. Twende ndani, sina mengi hapa nje, ila twende tukamjue na yeye akufahamu. Bwana, hii hapa ndo ofisi ya video inaitwa Gere Video Production. Sasa sisi tunachokifanya tunaingia ndani, twenzao. Okay bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV. Kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali ni kwamba siku hii hapa ya leo niko mtaani, tunaendelea kuzunguka hapa na pale kidogo tuwapate wadau ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye tamthilia nzima ya sanaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa mkoa wa Rukwa. Leo hii niko na mmoja kati ya photographer wakubwa ambao wanafanya vitu vikubwa kama unavyoona hapa imeandikwa Gere Video Production, ambapo leo hii niko na mdau ambaye anafanyia kazi katika ofisi hii hapa. Ni jamaa wa muda mrefu sana ambaye leo hii ndo atakuwa mgeni ambaye tutapiga naye story hapa hapa Kakwale TV. Atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, alafu tunaendelea na kile ambacho leo hii nimemwitia. Brother, mambo vipi?
Fresh tu ni aje?
Uko poa?
Kama kawa.
Unyama mwingi.
Unyama ni mwingi mzee wangu, sinaelewa.
Mtazamaji wa Kakwale TV anataka kufahamu kwanza unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa KENZO Pro Max, official photographer, Gere Video Production. Yes.
Kwa ufupi kabisa tunataka tufahamu historia ya KENZO kabla ajawa photographer, alikuwa nani hapo nyuma?
Ni vitu vingi sana ambavyo nimepitia, lakini kitu kikubwa zaidi mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana mpira, mpira wa miguu. Nimecheza sana mpira wa miguu na isitoshe pia nimecheza hata ligi za mkoa, mashindano ya mkoa nimecheza sana, na nafasi yangu uwanjani ilikuwa ni goalkeeper.
Umefanya sana goalkeeper?
Yes, ilikuwa ni goalkeeper.
Sasa tukiachilia mbali swala zima la mpira, tutarudi huko, lakini tuzungumze spirit ya wewe kuwa photographer ilianzaje anzaje? Yaani ulitamani nini mpaka ukaamua kuachana na mpira ukaanza kupiga picha?
Kiukweli kabisa ilikuwa ni kimtaani mtaani. Baada ya kutoka shule, kumaliza shule, nikaa nimekaa tu mtaani. Sasa kwa sababu kipaji changu kwa ni mpira, kwa hiyo nikaa nacheza mpira kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina issue ya kufanya. Na kitu kingine ambacho ipo watu ambao wanatakiwa wajue kuhusiana na KENZO. KENZO hajai kufikiria kama atakuja kufanya mambo ya photo shooting. Hajaifikiria kama atakuja kuwa photographer. Sawa, ni kitu ambacho kinatokea tu kwa sababu ya uelewa, na kama unavyojua vijana, tukiwa katika kujichanganya siku zote lazima kila kitu kijana lazima ukifanye, kwa sababu hujui ni wapi ambapo pata kufanikisha. Tunapata elimu ndio kwa sababu ya kutukomboa na kutusaidia kwa ajili ya kujiajiri. Sasa katika kugusagusa huku na huku nikajikuta nimeingia kwenye masuala ya photographer, mpaka sasa hivi ni photographer.
Tunaona kwamba umeshasema mwanzo ulikuwa wewe ni mpiga picha, manake ulikuwa mcheza mpira na ulikuwa na cover ile nafasi vizuri kabisa ya goalkeeper. Ilikuia ugumu gani wewe kuachana na mpira kuja kuanza kupiga picha?
Ni swali zuri umeniuliza, kwa sababu pia sikufikiria kwamba nitakuja nifanye kazi nikaacha kucheza mpira, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Unajua? So mwanzo nilikuwa ndio nafanya kazi, naenda uwanjani na nini, lakini kama unavyojua ukishakuwa na majukumu, isitoshe mipira yetu sisi ya mikoani huku sio mipira ambayo ina asilimia kubwa sana ya kufanikisha kama wale tunaona leo kwenye TV wanacheza mpira wa kulipwa. Huku siku zote tunaamini kwamba tutakuja kucheza mpira wa kulipwa, lakini pia sisi huku tunacheza mpira ni kujiburudisha, kwa sababu hakuna mafanikio yote ambayo unayapata sawa zaidi ya kujenga mwili tu na kujenga afya yako.
Ila wengi wao wanaamini kwamba siku moja watakuja watoboe, watakuja wacheze kwa kuonekana, watu wengi wakawafahamu kwenye ma TV huko, lakini mwisho wa siku inakuwa sio kweli. Mtu afanye kazi kwa kuwaza kwamba mpira mimi utakuja kunitoa, lakini wakati huo huo muda unazidi kwenda na kuja kushtuka baadaye ameshachelewa. Kwa hiyo kama vijana wenzangu tunapenda mpira au tunapenda kitu kingine, kama una kazi unafanya, fanya kazi. Sawa. Kipaji chako kipo, utaendeleza kipaji chako na utakifanya kama burudani, pia kama kukuingizia kipato cha extra pia.
Okay. Lakini pia watu wanatamani kumjua KENZO vizuri kwa sababu tumeongea tu kwa habari ya issue zako za kazi, hatujajua KENZO awali kabla ya kufika Gere Production alikuwa wapi, mkoa gani, na hii nani ya upigaji picha, kari ya upigaji picha ili kuingia, na ulianzia wapi, au ulianzia hapa hapa au ulianzia mkoa gani?
Okay. Kitu kingine pia ambacho napenda wateja wa Gere Video Production, Gere Studio Picture inatakiwa wajue kwamba mimi nyumbani kwanza, watu wote ambao wananifuatilia, mimi nakotokea kabisa ni natokea mkoa wa Mbeya. Mimi kule ndo nyumbani, ndo nakotokea. Hapa nimekuja Sumbawanga ni wa kufikia, lakini nyumbani kabisa ni Mbeya. Na pia kuhusiana na swala la kufanya kazi, kufanya masuala ya picha kabla ya hapa Gere, hiyo nitakuwa nadanganya. Kiukweli kabisa mimi ni mtu ambaye hii kazi nimeanza kuifanya hapa na nimeijulia hapa. Mpaka sasa hivi watu wanajua KENZO kwa sababu ya hii ofisi.
Kwa sababu ya Gere Video Production ndio maana wewe sasa hivi unaitwa KENZO.
Yes.
Kwa isingekuwa Gere tusingekujua.
Hapana. So jina la KENZO ni muda mrefu sana toka nipo form 2. Mimi nilikuwa naitwa KENZO na watu wengi wanajua naitwa KENZO hivyo. Yaani kwamba hilo jina nilitumia sana nikiwa nacheza mpira hasa hasa sana. Lakini mwisho wa siku nilipoingia katika mambo ya picha, mambo ya photographer, hilo KENZO nikaendelea kulitumia na likawa ni jina ambalo likaendelea kuwa hivyo.
Lakini pia watu wanatamani kujua, tunaona wachezaji wengi wa mpira Tanzania walikuwa na majina yao uwanjani wanapoingia. Kuna wengine walikuwa wanaitwa SMG, kuna wengine walikuwa wanaitwa mpaka sasa wanaitwa kina Mayele, kulingana na vile ambavyo wanavifanya uwanjani. Watu wanatamani kujua KENZO kwenye ubora wake wa udakaji walikuwa wanapenda kumuita nani?
Okay, ni vizuri. Pia ipo tofauti kidogo na watu ambao wamezoea. Kiukweli kwa mimi kipindi nacheza mpira, mimi sijaitwa nyani, sijaitwa sijui SMG nini, hapana. Mimi kiukweli kipindi nacheza mpira nilikuwa naitwa diver. Kwa watu ambao wanajua mpira na wanacheza, wanajua maana ya diver. Diver ni ile hali ya kusafiri kwa goalkeeper, ni ile hali ya kusafiri kwenda kuokoa mpira mbali. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza, kufanya high diving, low diving, zote nilikuwa nafanya. Kwa nadhani kwa watu ambao wanajua mpira na magolikipa wanajua nini nachozungumzia. Kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa nacheza mpira, walikuwa wananiita diver.
KENZO, kwa ufupi kabisa watu wanataka kujua, baada ya wewe kuanza kupiga picha ulienda ukasomea au ulianza jumla mpaka leo?
Okay, nimependa swali ni zuri. Kiukweli ndo maana narudi pale pale kwamba vijana tusikate tamaa na tusisite kujaribu. Kama nilivyosema hapo awali, mimi nilikuwa sina hata mpango na nilikuwa sina hata mawazo ya kuwa photographer. Sawa, lakini ilitokea ni chance ambayo ilitokea kipindi ambacho sikujua ni nini cha kufanya kwa wakati huo. Lakini baada ya kuingia katika hii, sikuingia darasani kwanza. Sawa, nilivyoingia katika hii ofisi Gere Video Production, nikajifunza mambo mengi sana hapa. Kwanza niliingia kama kijana anayejifunza. Sawa, nikajifunza baada ya muda. Uzuri ni haikuchukua muda mrefu sana, ndani ya miezi miwili tu nikawa nimesha cover vitu vingi. Na vitu vingine nikaendelea kujiongeza, kujiongeza, kujiongeza. Kwa hiyo kiufupi kabisa hii kazi mimi sijasomea, sijaingia darasani. Lakini kwa hapa nilikofikia mpaka sasa, na taraji hapo karibuni kwenda kusoma sasa, kupata cheti ambacho kikanitambulisha kabisa kielimu kabisa, na nikaingia sehemu yoyote aidha serikalini au wapi nikapata kazi na kuombea kazi hicho kitu. Kwa hiyo naamini hivi karibuni naenda kuongeza elimu, kwa sababu navijua baadhi, lakini naenda kuongeza elimu zaidi ili niwe mzuri zaidi ya hapa nilipo.
Yaani upate cheti.
Yes.
Katika maisha yako ya ufotografa toka umeanza mpaka leo hii, ni mtu gani ambaye hutokuja kumsahau kwenye maisha yako?
Sijakuelewa. Labda kwa maisha gani, kwa tasnia maisha ya
Maisha ya picha. Yani toka alisema aliyekupokea kakufundisha mpaka leo unajisimamia mwenyewe, ni nani ambaye hutokuja kumsahau mpaka leo?
Aha, okay. Kiukweli kabisa napenda kumshukuru sana Brother Magere ambaye ndio CEO, ndio bosi wetu Gere Video Production. Kwa hiyo napenda sana kumpa shukrani zangu na naomba aendelee kutusupport hivyo hivyo. Leo amenisupport mimi na kuna watu wengine ishawasupport hapo nyuma. So naomba tu Mungu azidi kumsaidia na azidi kumlinda katika mambo yake. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wake.
Kwa namna moja ama nyingine tunaona Gere Video Production ni kampuni ya muda mrefu sana kwa huu mkoa wa Rukwa. Kwa ufahamu wangu mdogo naweza nikasema ni kituo namba 1 cha upigaji picha hiki hapa. Sasa aliyekuja kukufundisha namna ya kushika kamera, namna ya kupiga picha, ulimkuta mwingine au alikufundisha Gere mwenyewe?
Kiukweli kuna mtu nilimkuta hapo awali ambaye ndo alikuwa anaisimamia ofisi. Alikuwa ni kama kijana wa hapa pia. Sawa, sitaki nimtaje ni nani. Alikuwa anafanya kazi hapa na isitoshe pia nilivyokuja nikamkuta yeye hapa. Lakini kiukweli watu tuko tofauti. Kwa baada ya mtu kuonekana una juhudi ya kutaka kujua zaidi, unajua kuna mtu mwingine anahisi kama unataka kujua zaidi kumpita yeye, wakati yeye ndo amemkuta.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya material nilikuwa sipati kutoka kwake, nikijifunza hivi naonekana mimi naenda mbele zaidi kuliko anachonifundisha. Unakuta kitu kimoja ambacho mimi nimekijua kwa sasa hivi anahitaji nitumie mwezi mzima kukijua hicho kitu, wakati mimi nimetumia siku mbili kukijua, lakini anang'ang'aniza bado niendelee kujua hicho kitu kimoja ambacho nikae nacho mwezi mzima, wakati mimi ndani ya siku mbili nimeshakijua nini cha kufanya.
Okay.
Oho, kondo kama hivyo. Lakini pia Brother Magere Magutu naye ni mtu ambaye amenisaidia sana mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
Yes, amenisaidia sana kunipa mwongozo, japokuwa baada ya yeye kuwa hayupo vitu vingi tunajiongeza.
Okay.
Isitoshe pia tuna smartphone sasa hivi, kila kitu kipo kiganjani. Unajua yes, kidogo unachokipata anachokufundisha, huwezi kufundishwa kila kitu.
Kwa sasa hivi
Kuna vitu vingine unahitaji wewe kuvifanya, so lazima uingie uangalie watu wengine nini wamekifanya ili na wewe uweze kuimprove zaidi. So nashukuru kila mmoja ambaye ametia mkono wake katika kunifundisha na kuwa karibu na mimi. Naamini hivyo kila mmoja nampenda na nashukuru.
Yeah, na unamtakia baraka. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, niko na KENZO, photographer ambaye anafanya hiyo kazi kwa ajili ya kujitafutia riziki, lakini zaidi kama nilivyokuambia ni kijana ambaye ana fight kama alivyokuambia katika mazungumzo yake alikotoka. Ameacha mpira, alikuwa ni goalkeeper mzuri, lakini ameacha kuja kukupa huduma upate kitu bora kutoka mikononi mwa KENZO. Tukiwa tunaelekea mwisho kabisa mwa interview yetu, tunataka tujua swali moja au mawili kutoka kwa KENZO. KENZO, akati unawaaga rafiki zako wacheza mpira wenzako na ukiwa goalkeeper namba 1, kama jamani, mimi naacha naenda kwenye kitu kingine, neno ambalo hutokuja kulisahau walilokuambia wakati unatoka ni neno gani?
Naam. Kwanza kiukweli kabisa ilikuwa sio issue kwamba ya kusema kwamba kuaga, kwa sababu maisha ni ya kwako binafsi, maisha ni private. Kwa sababu ukisema umwangalie rafiki ambaye unacheza naye mpira kwamba je, naenda kufanya kazi naacha kucheza mpira, na kwamba ndugu rafiki zangu niliowazoea na kuaje, ni maisha mapya ndugu yangu. Kwa sababu kule tunacheza mpira kama nilivyokuambia ni burudani. Unacheza mpira una kipato, si ndio? Wewe ni mchezaji mzuri lakini unakosa vifaa. Sawa, kwa mfano kama mimi ni goalkeeper nilikuwa inahitajika niwe na glove na ni bei ghali, inatakiwa niwe na jezi full, inatakiwa niwe na viatu. So ni vitu ambavyo vinakuwa ni gharama sana, na ukiwa unacheza tu mpira afu huna kazi. Na isitoshe pia kwa timu zetu nyingi za hapa mtaani au tuseme za mkoa huu, huwa sio ni timu ambazo zimejiwekeza sana, hazina management nzuri sana ya kusema kwamba ikawatunza kama vile academy, hapana. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe anajihudumia mwenyewe na mchezaji mwenyewe ndio anafanya kila kitu. Isitoshe pia unakuta hata mna safari, wachezaji wenyewe ndio mnachanga, huna hela, unakuta hadi safari zingine unakosa.
Yes,
Kwa hiyo wewe hukuaga
yes, ikawa hivyo kwa sababu mara mwisho nilikuwa nimetoka, tulikuwa tumetoka kwenye mechi, friend match ilikuwa ni Kanondo. Sawa. Baada ya kutoka kwenye ile mechi ilikuwa ni siku ya Jumanne. Sawa, nikaitwa hapa ofisini Gere Video Production. Baada ya kuitwa hapa ndo baada nikapa mchakato mzima wa nini na nini nifanye na nini, kwa nini wanahitaji kuwa hapa na hivi. So ikawa ni issue ambayo baada hapo nikaji keep busy kwenye kazi. Na isitoshe pia kama nilivyosema mwanzo nilikuwa naenda nafanya kazi, naenda mazoezi na nini, lakini kutokana na majukumu ya kazi yakanitinga sana, nikashindwa hata kupata muda wa kufanya mazoezi. So ndo hapo ambapo tukaachana na mimi na marafiki zangu, yes, na mpira ukawa mwisho hapo.
soka,
Lakini sio kwamba nikaacha kabisa. Siku moja moja huwa naenda kucheza kama kujenga tu afya yangu, kwa sababu ni sehemu ya mazoezi pia.
lakini yule aliyekuwa anasudakia mpira mara ya kwanza na sasa hivi ni wale wale au kuna utofauti?
Kiukweli kwa watu wengine wanajua kabisa kwamba mpira ni mazoezi, lakini naamini mimi mpira ulikuwa ni sehemu ya talent kwangu. Sawa, kwa watu wanaonijua na watu ambao wanashuhudia nikienda kwenye mechi baadhi za kila weekend labda, japokuwa sifanyi mazoezi, wanajua shughuli yake.
Kwa hiyo unadaka bado.
Yani bado, yani kipaji hakiishi. Kipaji
Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa kupatapata tuela kwenye picha na nini, utarudi kwenye soka.
kiukweli hatuwezi kujua kesho. Siwezi kuahidi na kusema siwezi kujua kesho, kwa sababu kama hivyo nilisema siwezi kuacha mpira, lakini mpaka leo hii nacheza mpira kama burudani. Nimetoka kwenye yale mawazo ya kusema kwamba mpira ni ajira. Ndio, japokuwa mpira ni ajira, lakini kwa upande wangu mimi nishatoka kule.
Umeshatoka kwenye mpira ni ajira.
Ni ajira, yes.
Sasa hivi ni burudani.
Nacheza mpira burudani, yes.
Okay. Bwana huyu anaitwa KENZO kama nilivyokuambia, mimi naitwa Imasanga. Nyuma ya kamera yuko Director Ben ambaye anafanya video yetu kuwa nzuri zaidi. Huyu anaitwa KENZO. Najua yako mengi ambayo ulitamani kuyafahamu kutoka kwa KENZO, historia yake nyingine, yani tumchimbe KENZO vizuri. Najua ni mengi, lakini mimi leo kama unavyoona nimekuja eneo la kazi. Hapa sina mambo mengi sana ya kuzungumza, zaidi ni yale ya juu juu tu ambayo tulikuwa tunataka tuyajue, tayari tumesha yafahamu. Labda nirudi kwa KENZO tu atuambie neno la mwisho. KENZO, una kipi cha kuambia watazamaji wa Kakwale TV, hasa wale wadau ambao wanakuja kupiga picha kwako?
Yes, kitu cha kwanza napenda tu kwanza watu wafuatilie Kakwale TV na wa like, wa comment na kusubscribe Kakwale TV. Pia kitu kikubwa zaidi nilikuwa napenda sana wateja wangu kukaribia ofisini kwangu, ofisini kwetu Gere Video Production kwa huduma bora. Nadhani kila kitu tunafanya katika ubora, tunafanya video, tunafanya documentary, tunafanya kazi za maharusi, tunapiga picha, tunatengeneza makava, poster, yani hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha msingi, na waomba tu wateja wakaribie kwa wingi Gere Video Production, naamini watapata huduma bora.
Okay, na mimi pia nikualike Gere Video Production. Ni moja kati ya vitu vikubwa, moja kati ya ofisi zinazofanya vizuri sana hapa mkoa wa Rukwa, Gere Video Production. Namba za simu ni hizo zinazocheza hapo chini, unaweza kuwasiliana nao muda wowote, wao wanaenda popote, madam ni mawasiliano na makubaliano. Na pia nikwambie wanashuti video aina yoyote ile kwa gharama utakayopendekeza wewe, wao wanafanya video, lakini kwa kufata menu yao. Mimi naitwa Masanga, hapa tulikuwa Gere Video Production, lakini zaidi tulikuwa tuko na KENZO ambaye tumesikia mambo mengi kutoka kwake. Sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapo mbele. Usisahau kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni Kakwale TV. Asante na bye bye.